Subscribe Mwananchi Digital.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumefika shule ya msingi Mtoni. Kama unavyoona, mwitikio wa wanafunzi katika siku hii ya kwanza ni mkubwa. Wengi wamefika na hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa wanakuwa salama. Tunakwenda kuzungumza na mkuu wa shule ili tuweze kujua ni hatua gani wamezichukua ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hawa wanakuwa salama. Tafadhali kuwa nami.
Leo ni siku ambayo tumefungua shule, kwa hiyo ratiba yetu imeenda kama inavyotakiwa. Ratiba ya kwanza ni kuhakikisha wanafunzi wote wamehudhuria shuleni na mpaka sasa hivi imefika asilimia kama 98 waliohudhuria shuleni. Kwa hiyo na ratiba yetu ya masomo imeanza, wafanyakazi wapo ambao ni walimu na wanafunzi wetu wapo.
Na kama unavyoona nyuma yangu, wanafunzi wanaoingia katika geti kuu la shule hii wanakuwa wanahimizwa kunawa wakiwa wanasimamiwa na mlinzi, lakini pia kuna mtu maalum ambaye anakuwa anawamiminia sabuni pamoja na kuwafungulia koki ili kuepuka kueneza yale maambukizi ya virusi vya korona, ikiwa ni mwendelezo wa kufuata miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya ili kuhakikisha wanafunzi wanaendelea kuwa salama wakati wakiendelea na masomo yao katika kipindi hiki. Mwalimu mkuu utaenda kumsikia mambo machache aliyosema na hatua gani ambazo wamezichukua ili kuhakikisha kwamba wanaweka watoto kuwa salama.
Kuhusu ugonjwa wa corona, tahadhari tuendelea kuzichukua. Watoto bado asubuhi wameelimishwa, bado shuleni kuna maji, kuna sabuni, kuna sanitizer. Kwa hiyo tunaendelea kama kawaida. Mpaka sasa hivi hatujapata dosari yoyote.
Ikiwa ni mwendelezo wa kufuata miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya ili kuhakikisha wanafunzi wanaendelea kuwa salama wakati wakiendelea na masomo yao katika kipindi hiki.
Sisi shuleni kwetu kuna session, kuna kipindi, kuna wanafunzi kwa mfano darasa la pili, wao wataingia mchana kwa kuwapisha wanafunzi wa darasa la kwanza. Kwa hiyo utakuta hata sisi tunazo zile session pia tumezitengeneza. Na ndio maana huu muda ambao umefika pia utaona kuna wanafunzi wengine unaona wako ndani ya shule lakini hawako darasani, katika hali kupunguza ule msongamano.
Mi wasiwasi wangu ni pale watoto wanapopeana vyakula kutoka kwenye mikono. Saa nyingine mtoto anaweza akawa hajanawa mkono, lakini akachukua kitu akamgaia mwenzie akala, na mikono ambayo ndio inaambukiza korona. Ndio wasiwasi wangu. Na kingine, mtoto hawezi kuvaa barakoa masaa yote, lazima atavua, unaona eh? Sasa usalama kwa watoto, je, inakuwaje? Na je, darasani wanakaa wangapi?
Subscribe Mwananchi Digital.